Watu wengi wameshindwa kuamini maajabu ambayo imeweza kufanyika kule Gaza. Zaidi ya watu 1,000 wameota ndoto same, okay? So tunajua Gaza ni uwanja ya vita ambayo mpaka sasa hivi vita inaendelea kule kali sana baina ya Waisrael, Palestine na watu wengine zaidi. So wakazi wa Gaza wote, zaidi ya wote waliweza kulala usiku mmoja na kuweza kuota ndoto moja, na hiyo ndoto moja ilikuwa inamuhusu Yesu Kristo akiwa ametokelezea na mwangaza ikashuka na akaweza kuwa embrace na kuwa hug hivi. Okay? So Gaza tunajua vizuri ni uwanja ya vita ambayo imekuwa na vita zaidi ya miaka 1,000 hadi wakati wa Biblia. Tena maempara baada ya maempara waliweza kukuja na kurise na kuweza kufall na kuweza kufa katika hiyo shamba ya Gaza, okay? So hata enzi ya Biblia watu kama kina Samson waliweza kufa pale Gaza baada ya yeye kuanguza temple ya Dagon kule ambayo iliua zaidi ya maelfu ya Wafilisti kule, okay? So maisha kule Gaza imekuwa ni ngumu sana, na wakazi wa Gaza chenye wanajua tu ni vita. As in, mtoto akizaliwa yeye anajua tu ni vita na kifo na kujaribu kusurvive hivi. So mpaka sasa hivi kule Gaza imekuwa ni uwanja wa siasa na utengano, vita na mambo mengine magumu sana ambayo nchi nyingi hazi experience. Najua watu wengine wanaishi wamebarikiwa na amani, wanadhani kwamba na wanachezea amani ambayo wamepatiwa ama wameblessiwa nayo, okay? So wakati unaona wanasiasa wanajaribu kuleta vita, hakuna kitu mbaya kama vita. Tujaribu tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu ni blessing sana sisi kuwa na amani, okay? So maelfu ya maisha imeweza kupotea kule Gaza, na wakazi wa Gaza in short wanapitia wakati mgumu sana, hata kuweza kupata chakula imekuwa ni ngumu. So wengi wa watu wenye wanaishi Gaza ni Waislamu na Wakristo ni wachache sana, na hao Waislamu wao ndio waliweza kuona ndoto zaidi ya maelfu ya watu wakiona Yesu akiwaita na kuwa embrace hivi, okay? So tunajua vizuri sana kwamba life ya vita ni life ingine ambayo ni ngumu hata kuexplain as in, kama nchi yenyu Mwenyezi Mungu amewajalia neema, hamjawahi ona bomu ikilipuka, hamjawahi ona mambo ya ajabu ajabu ikitokea, ni visirani tu vidogo labda ya ajali na kadhalika, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna kitu mbaya kama vita kutokea nchi yenyu because supply zote zinafungwa, eh? In short hakuna hata food zitatoka another province ifike kwenyu because unajua kila mipaka unapata nyinyi labda mnapanda mahindi, kuna wengine wanapanda viazi, kuna wengine wanafanya nini, na unapata hata hiyo ukulima inaenda na fifie na inaisha. Chakula kama samaki hazitatoka baharini ziweze kuwafikia kule, okay? So ni shida. In short, vita is something ambayo tunafaa kuikataa completely ili tusijipate kama wakazi wa Gaza. So as we speak right now, wakazi wa Gaza wengi wamesimulia kwamba wamekutana na Yesu wakiwa wanalala na Yesu akawa impress. Na chenye imeshangaza watu ni hii, wameweza kuota hii ndoto wakiwa wengi kwa upamoja, kwa usiku mmoja wakaota the same dream, na wao ni Waislamu, na imefanya Waislamu wengi sasa as we speak pale Gaza wameanza kutransfer from Islam to Christianity, okay, because something like that is beyond explaining. Wengine tunaweza sema ni ndoto tu, lakini there is no way mnaweza ota ndoto same zaidi ya watu 1,000, okay? So asubuhi unasikia mtu anakuambia nimeota ndoto kama hii, mwingine anakuambia pia mimi pia nimeota hivi, mwingine pia mimi nimeota the same. Oh, ni kitu ya ajabu sana ambayo sasa hivi ndio inaongelewa pale Gaza. Maoni yako ni yapi kuhusu hiyo ndoto? Pengine ni ndoto tu imetokea juu ya stress ama ni nguvu fulani ambayo imetoka mbinguni. Unaweza kwa drop pale kwenye uwanja wa comment. Till the next time, Jack Du Africa toka Hema Moja TZ.